Ripoti za AyoTV na hapa na ripoti kutokea makao makuu ya jeshi la polisi visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizede, ambapo siku ya leo naibu kamishna wa makosa ya jinai na upelelezi hapa visiwani Zanzibar ametoa taarifa mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na makosa mbalimbali. Moja kati ya taarifa ambazo amezitoa ni kuhusiana na kijana ambaye aliyetoroka gerezani na kisha baadaye kudaiwa kutenda kosa la kutorosha. Kama hapa naibu kamishna anavyoelezea mkasa huu ulivyokuwa.
Jeshi la Polisi Tanzania, Kamisheni ya Zanzibar inawashikilia watu watatu kwa tuhuma za makosa ya kuteka nyara, lakini vile vile pamoja na kufanya kitendo cha kikatili cha ulawiti. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 majira ya saa 1 za asubuhi huko Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mlalamikaji ambaye kwa muktadha wa upelelezi jina lake limehifadhiwa, ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 61, kabila ni Mburushi, mkazi wa Chukwani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja, aliripoti kituo cha polisi Mazizini kuwa mtoto wake ambaye naye vile vile jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi anayesoma Almadrasati Hudil Uria na mkazi wa Chukwani, kwamba ametekwa nyara na mtu au watu wasiofahamika na kupelekwa mahali kusikojulikana. Habari kamili ni kwamba mnamo tarehe 12 hiyo majira mwezi wa 11 majira ya saa 1 asubuhi, mtoto huyu akiwa na ndugu yake waliondoka nyumbani kuelekea kwenye hiyo madrasa, na ilipofika majira ya saa 7 mchana, muda ambao ni wajibu kwa vijana hao kurudi nyumbani, siku hiyo alirudi yule ndugu yake peke yake, na yule ndugu alipoulizwa kaka yako yuko wapi, hakuwa na majibu ya kueleza kwamba kaka yake amemwacha wapi. Ndipo sasa mzazi wa mtoto huyo alipoanza kupatwa na wasiwasi na kuanza kufuatilia na kisha kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Mazizini kilichopo mkoa wa Mjini Magharibi. Mara baada ya taarifa hiyo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi lilianza kufanya uchunguzi wa kina, na wakati upelelezi ukiendelea kufanyika, baba wa mtoto huyo kwa nyakati tofauti tofauti aliendelea kupokea ujumbe wa simu, message zenye vitisho za kumuomba pesa kwa masharti kwamba arudishiwe mtoto wake baada ya kutoa pesa hizo. Lakini vile vile aliwahi kutumiwa picha za mtoto wake huyo akiwa saluni na kuambiwa kwamba mtoto yuko hai na yuko salama, anachotakiwa kufanya yeye ni kutoa pesa hizo ili mtoto huyo arudishwe. Kiasi cha pesa kilichokuwa kinaombwa kilikuwa kinatofautiana tofautiana viwango kulingana na siku ambazo baba huyu wa mtoto anapopokea hizo taarifa. Kuna wakati anaombwa milioni 5, kuna wakati anaombwa milioni 8, kuna nyakati nyingine anaombwa milioni 3. Jeshi la Polisi kupitia vyanzo vyake mbalimbali vya taarifa ilifanikiwa kunasa mawasiliano ya namba za simu kwa njia ya mtandao kwa wale wote ambao walikuwa wanahusika katika kutuma meseji hizo, vitisho hivyo na maombi hayo ya fedha, na ambapo sasa upelelezi ulihisi kwamba kuna umuhimu wa kuzifuatilia sasa namba hizo na kuanza kujua ni wakina nani ili kuwatambua waliohusika katika tukio zima hilo. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 12, katika ufuatiliaji huo, majira ya saa 7 za mchana huko Kidarajani Ng'ambo, wilaya ya Magharibi B, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Hamisi Dilshad Muradi Huyu ni mwanaume ana miaka 33, mkazi wa Shauri Moyo Skuli, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika mahojiano ya jeshi la polisi na mtuhumiwa huyu, awali mtuhumiwa alikiri kuhusika na mpango mzima wa namna ya huyu mtoto alivyotekwa nyara. Lakini vile vile mtuhumiwa huyu Hamisi Dilshad alimtaja ndugu yake aitwaye Juma Dilshad Murad kwamba ndiye aliyehusika na mpango mzima na kumteka mtoto huyo baada ya kupata usaidizi kutoka kwake yeye Hamisi. Lakini ukiangalia utagundua kwamba huyu Juma Dilshad Murad ambaye ndiye alihusika katika utekaji nyara kwa usaidizi wa huyu ndugu yake ambaye anaitwa Hamisi Dilshad, huyu aliwahi kuwa gerezani katika chuo cha mafunzo akituhumiwa na tuhuma mbalimbali zinazohusiana na ubakaji pamoja na ulawiti. Na habari zilizopatikana ni kwamba mtuhumiwa huyu kwa usaidizi wa huyu ndugu yake Hamisi Dilshad na baadhi ya maafisa wa idara ya mafunzo alitoroka kutoka chini ya ulinzi katika gereza hilo la chuo cha mafunzo. Hivyo mara baada ya kutoroka ndiko akaenda kuendelea na utaratibu wake wa kuendelea kufanya uhalifu, ambapo kwa wakati huo sasa akafanya tukio hili la utekaji. Kwa hiyo huyu Hamisi Dilshad alikiri kuhusika katika kupanga mpango wa kumtorosha ndugu yake kutoka gerezani, lakini wakati huo huo kupanga mpango wa kumteka nyara huyo kijana kama nilivyoeleza hapo awali. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 majira tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 majira ya saa 1 za asubuhi huko Bambi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, baada ya kufanya mahojiano ya kutosha na huyu mtuhumiwa aitwaye Hamisi, jeshi la polisi lilifanikiwa kumkamata ndugu Dickson J Ndushi. Huyu ni mwanaume ana umri wa miaka 40, ni Msukuma na ni mganga wa kienyeji anayeishi Bambi Kati, anaishi Bambi wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Na katika mahojiano ya awali kuhusiana na kupotea au kutekwa nyara kwa mtoto huyo, mtuhumiwa huyu aitwaye Dickson alikiri kufahamu jambo hilo na kuwaeleza maafisa wa polisi kwamba mtoto huyo yuko naye yeye pale nyumbani kwake na aliletwa pale na mtuhumiwa aitwaye Juma Dilshad Murad, ambaye kwa mujibu wa maelezo yake yeye huyu mganga wa kienyeji, huyu Juma Dilshad Murad ni mteja wake ambaye alikuja pale nyumbani kwake kuomba kupata dawa ya kumzindika ili asikamatwe baada ya kuwa ametoroka kutoka gerezani alikokuwa mahabusu akituhumiwa na tuhuma mbalimbali za ubakaji pamoja na ulawiti. Kwa hiyo alikwenda pale kwa ajili ya kupata zindiko ili akipita mtaani vyombo vya dola, jeshi la polisi, ikiwemo pia na askari wa chuo cha mafunzo wasimkumbuke na hata wakimuona wasimtambue ili aendelee kuishi kwa uhuru na amani. Mtuhumiwa baada ya kukamatwa, alipofanyiwa mahojiano ya awali, alikiri kutenda matukio yote mawili. Tukio la kwanza la kumteka nyara mtoto, lakini tukio la pili la ule ufanyaji wa ukatili wa kufanya kitendo kibaya cha ulawiti dhidi ya mtoto huyo. Na alieleza kwamba mara baada ya kumteka mtoto huyo alimpeleka kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumficha, lakini wakati huo huo wakiendelea kufanya madai ya fedha kwa kushirikiana na wenzake kutoka kwa baba wa mtoto huyo ili kupata fedha za kukidhi mahitaji yake na kutatua baadhi ya shida zake. Mpaka sasa jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo na wako chini ya ulinzi mkali, wanaendelea kuhojiwa, na pale upelelezi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao kwa mujibu wa sheria.